Moja kwa moja mpaka kwa Pastor Tony kanisani. Muislamu Rajabu Harmonize kanisani, maombi mikono hivi. Vipi?
Tajiri pale kaamua kutuzuga tu, ushaona? Pale tajiri
Zuka naombewa rafiki yangu kanisani watu wote.
unaona pale kilichofanyika. Ujue pale, ujue mtu kaenda kwenye maombi, ajenda kwenye ibada. Ingekuwa inafanyika ibada na ikaungana na ibada, Muislamu ukiungana na ibada ya Kikristo tungeshikia shaka. Lakini maombi dini zote mbili, uwe Muislamu uwe Mkristo, haichagui dini. Ushaona, mtoto wa Kikristo unaweza ukaombewa na Muislamu na maombi, kwa sababu tuna imani ya Mungu huyu mmoja, na maombi akaenda. Mtoto wa Kikristo wa Kiislamu unaweza pia ukaombewa vile vile na Mkristo na maombi akaenda, kwa sababu Mungu wetu tuna imani Mungu mmoja. Lakini shida ipo, Muislamu ukienda kwenye ibada ukashiriki kwenye ibada, ndo shida ipo.
Kweli? Namtetea bwana, watu wanasema bwana za chini, we ameenda kanisani kutubu kumuonyesha Kajala kwamba anamhitaji, kwamba mimi nataka nirudiane naye.
Mimi simtetei pale, tumeona kote alivyoenda kwa pastor, wote tumeona pale. Niwaulize tu wa Tanzania, pale ameenda kushiriki ibada au ameenda kuombewa?
Sasa hizo si ndo za ndani kolisi, eh? Tumeona kweli ameombewa, lakini za ndani leo wanasema hii kampata Kajala hii, eh?
Basi kama pale kitu msichokijua pale, bosi katuzuga, kwa sababu kuna goma lilikuwa linasubiriwa, kolabo la muda mrefu lilikuwa linasubiriwa baina ya Konde na Kiba. Walikuwa wanavutana muda mrefu. Kolabo hii ya Kiba na Konde ikitoka ikae kwenye YouTube ya nani?
Ndio kanisani.
Ushaona? Sio kanisani. Pale alikuwa anaazuga watu, ile kolabo ikitoka wewe mwenyewe utastaajabu. Kwa hiyo washafikia mwafaka, goma lipo njiani linakuja.
Linakuja.
Ya.
Sisi tunataka kujua kwa sababu gani Harmonize amefika kanisani na yeye Muislamu. Mashehe wamechachamaa kweli kweli, mtoto wa Kiislamu kama yule, kwa nini wengine wamefika mbali? Ujana unamsumbua na Kajala anampoteza kijana.
Da, ujue pale anachofanya anaangalia sana yeye mtu ama anaangalia sana trending. Unajua kutengeneza trending yake ya hii ngoma inayokuja, akaona bora aende upande wa pili, nao kuna mashabiki zake. Ata connect vipi? Akaenda kule mwenyewe ana imani kwamba watu wa kule wana upendo na wanyenyekevu, ushaona? Lakini kumbe watu Waislamu, Wakristo, watu wote tuna upendo na unyenyekevu, ushaona? Kwa hiyo kwa hicho kutafuta trending yake ya hiyo song yake inayokuja, akaona bora aende kanisani kupata attention, kwa sababu wasanii wengi wanapenda sana attention. Ili apate attention akaona bora apite pale kwa pastor, ushaona? Kapita. Lakini mimi ninachoona kwamba hajafanya vibaya, kwa sababu kaenda, hajaenda kwenye ibada, ameenda kufanya maombi. Vitu maombi na ibada vitu viwili tofauti.
Ndio.
Ushaona? Sijui unanielewa. Angeshiriki kwenye ibada tungeona tatizo, lakini pale watu wangapi wamefika, una imani wale wote wa Kristo?
Watu wanasema hivi kwamba huenda tatuu ile ndio maana ameogopa kuombewa na mashehe. Umeona? Pengine hivyo, lakini za ndani kabisa ile sala ile ina vitu ile tofauti na kazi. Huenda ndo swala yale ya mapenzi, ujana unamsumbua.
Ujana kila mtu unamsumbua, ngoja tuone, ngoja tuone. Mimi ninavyokuambia, kwa sababu mimi kikubwa ninachojua collab ya Harmonize na Kiba ndio inayokuja, na hii yote natafutiwa attention kubwa ili ngoma ikitoka iwe na available, iende pressure za juu. Kwa hiyo ndio maana unaona mtu anahangaika kutafuta attention huku, kutafuta attention huku, ili badala hili kanisani litakuja lingine, mtastaajabu, mtasema ndo huyu huyu, afu linaachua ngoma pale. Mimi sinamjua tajiri, hana baya.
Baada ya kwenda kanisani bwana, kuna exchange moja tuliiona ngoma bwana Diamond alioshirikishwa ilikuwa namba 1, afu ikapigwa chini ta afu ikapiga hivi. Kwa hiyo ina maana hadi kanisani mmeenda kufanya manuva au vipi?
Umeingia sasa kwenye mfumo, umeingia. Mimi nilikwambia, nakwambia wewe mwenyewe ushajua, ushaingia kwenye mfumo. Target yake ishafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Huu muziki una vita vikubwa. Kwa hiyo usishangae mtu akashiriki hata ibada ya kikanisani, lakini lengo lake litimie. Ushaona? Kwa hiyo hizi zote mbinu za kivita. Kwa hiyo mtu asiyojua anaona da, Harmonize anapotea, sijui analilia Anapambana na mafanikio yake, ushanielewa? Anapambana na mafanikio yake. Harmonize, mimi unachoona kipo sahihi kufanya ili ufanye usivunje sheria, usitoke nje ya mstari, fanya tajiri. Mimi nakuunga mkono tajiri, nipo nyuma yako.
Kwa mmechukua mafuta ya pasta.
Mafuta ya pasta amesaidia. Ndio maana ile ngoma umeona haijaenda kwa 100%, kwa sababu Harmonize aliona kabisa target ya nyimbo yake na Nandy kipindi kile imetoka, inakaa siku mbili inatoka ya Jux na Mondi, atafanyaje? Akaingia kanisani. Akaingia kanisani na kuingia kanisani kwa pasta imemsaidia kwa kiasi kikubwa. Ngoma iko wapi? Ngoma iko wapi?
Mmevunja hadi mahusiano ya watu.
Anatendi yeye tu kama kaimba kule kanisani, kama kaachia ngoma. Kila siku anatendi yeye tu, ngoma imefunikwa ile.
Mmevunja hadi mahusiano ya watu kwamba.
Mafuta ya pasta anasaidia yale. Harmonize tupo pamoja sana ndugu yangu. Umeingia kwenye mfumo, umeingia na hizi ndo mbinu za kivita zinazotakiwa. Unapiga mule mule kwenye mishipa. Au mgusi mtu au fanyaje, lakini unapiga mule mule unafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa hili mimi namuunga mkono.
Moja kati ya kauli zako umesema kwamba kuna ngoma ambayo tunatarajia kuiona baada ya kwenda kanisani, yale yote yalikuwa ni mazingira pamoja na King Kiba.
Yeah.
Je, tutegemee hiyo nyimbo itatoka mwaka huu kabla hujapinduka au kuna show kubwa ambayo mmeiandaa ili wana Konde Gang na mashabiki wa Harmonize wakuone?
Ngoma suni itatoka kwanza, tunaanza na ngoma ya Vanilla na Ibra. Zeni inasogea kidogo.
Tayari ishatoka ya Ibra.
Vanilla na Ibra ishatoka, inaachwa kidogo isogee, afu sisi tunafunga mwaka. Yeah, tunamaliza huku yo pape yo yo.
Kwa mnataka lakini
Umeona? Yo pape yo yo.
Pastor alimuombea, alisema sister hataki tena kusikia kikoa.
Pale alisahau na kifua kilipona kabisa.
Lakini akitoka nje pale mambo yale yale.
Bongo Kla. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi ngoma Vanilla na Ibra imeenda, tunaipa muda kidogo ifike viral, afu then tunakuja Kipaple na Konde Gang Jeshi. Yeah.
Bwana, neno lako moja kwa mashabiki zako wako Tanzania, wako nje, sehemu tofauti tofauti sana wanakusikiliza. Wanatamani kusikia neno la mwisho, waambie mashabiki zako na mashabiki kutoka nje kaka.
Yeah, mimi nashukuru mashabiki zangu wanavyonisapoti, wanazidi kunitia moyo, makubwa mengi yanakuja kutoka Konde Gang. Kwa hiyo tuko pamoja, tutiane moyo hivyo hivyo tunavyofanya kazi.
Tumie gift.
Watume gift star time kutoka wapi umesema?
USA, Canada.
USA, Canada.
Yeah,
Matajiri watume maokoto tuokote tu watume.
au sio? Bwana Collins
USN dollars ipo tutachange hapa, watume maokoto matajiri. Yeah.
umetisha sana bwana.
Pamoja ndugu yangu.